Wakati kulikuwa na maneno mengi, Ray Kigosi ameachana na mkewe, Ray Kigosi na Chuchu Hans hivi na hivi, Ray Kigosi vile na hivi. Sasa hawa watu wameamua kutu prove wrong kwa kutuonyesha wakiwa vacation kifamilia. Chuchu Hans, Mama Jaden, Ray Kigosi, Baba Jaden na Jaden mwenyewe huko Zanzibar, huku wakiwa wametokea wimbo wa Have You Been to Zanzibar. Big shout to Harmonize, my brother, alifanya moja kati ya ngoma kali sana ambazo zitaishi milele na milele, zikiwa zinasifia uzuri wa Zanzibar na zikiwa zinaelezea mapenzi ya dhati kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mpenzi wake. Sasa Ray kwenye hii posti yake ameambatanisha na ujumbe ambao umechukua hisia za watu wengi sana. Kwanza akionyesha kwamba anathamini maisha aliyokuwa nayo kwa sababu anaamini tunaishi mara moja. Kuna siku utaamka na furaha, kuna siku utaamka na huzuni na kuna siku hautaamka kabisa. Ameshare video ya matembezi ya kifamilia akiwa na mpenzi wake, baby mama wake Chuchu Hans pamoja na mtoto wao Jaden, video ambayo ameambatanisha na ujumbe mfupi, lakini ukiutafakari vizuri ni ujumbe uliobeba tafakari nzito kuhusiana na maisha. Sasa ujumbe wa Ray unasomeka hivi: maisha yapo hivi, kuna siku utaamka na furaha, kuna siku utaamka na huzuni, na kuna siku hutaamka kabisa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuishi, ishi, maana maisha hayana kurudi. Anasema maana maisha hayana kurudia, tunaishi mara moja tu. Akamtagi mwanamke wake Chuchu Hans pamoja na Jaden the Greatest. So watu wengi wanaifikiria caption ya Ray ikimuonyesha kuyatafakari maisha kwa njia kubwa sana. Unajua kumekuwa na ups and downs za Ray the Greatest na Chuchu Hans. Mara isemekane wameachana, mara wako pamoja. So anakuja kutujibu kwamba maisha yapo hivi. Kuna siku utaamka na furaha, kuna siku utaamka na huzuni, na kuna siku hutaamka kabisa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuishi, ishi, maana maisha hayana kurudia. Tunaishi mara moja tu. Wewe umetafakari nini kwenye hii caption ya Ray the Great? Acha comment yako. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye bye.